Amen. Now, zungumza Happiness.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Happiness Anderson, nimetokea Kisukuru na hii ni mara yangu ya pili kusimama hapa. Mara ya kwanza nilisimama hapa nilisema nilikuwa sina amani ndani ya moyo wangu. Nilipokanyaga mahali hapa nikapata amani. Japo nipo kwenye changamoto, lakini ndani ya moyo wangu nilipopata amani niliona nimepata kitu kikubwa sana. Nilipoanza kusali hapa ndipo nilipotangaza vita vikubwa ndani ya familia yangu, juu ya jirani zangu, juu ya jumuiya ninakosali nilikokuwa nasali. Nikawa nimetangaza vita vikubwa sana. Mume wangu akaniambia, huko unakokwenda kusali sio kusali, unaenda kuniroga, unaenda kwa wachawi, unaenda kwa Freemason, unaenda kwa kufanya umalaya kule kanisani. Mnakofanya mnaomba, mnafumba macho, mkifumbua macho yenu mmeshamaliza vitendo vyenu. Nikamwambia mimi kule sitoacha, ndiko nakokwenda. Akaniambia nakupa siku 6 uniambie unaacha kwenda huko au uachi kwenda huko. Siku ya 6 ilipofika akaniuliza kesho unaenda wapi? Nikamwambia naenda Kanani. Akaniambia we ni mwanaume, toka umeanza kwenda kule naona we ni mwanaume. Siku nikikukamata sitapigana na mwanamke bali nitapigana na mwanaume. Asubuhi yake nikaamka kujiandaa, akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda kanisani. Akaniambia subiri, naenda bafu, naenda chooni, nikirudi unakuja kunitambua. Nilichokifanya, niliacha kupasi nguo, nilichukua nguo nikavaa, nikavuta mtandio, nikamwita bodaboda, nikakimbia. Nimeenda kufunga kitambaa nikiwa nipo kwenye daladala. Nilivyorudi akaniambia aha, kumbe wewe ni mwanaume, subiri leo nakuonyesha. Kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Kama kamba yako ni fupi utalala njaa, kama kamba yako ni ndefu utakula. Nikasema asante. Nikashinda siku hiyo Jumapili, Jumatatu, Jumanne tukakutana na mtumishi Koleta, tukafanya mafundisho ya nyumbani. Nilivyorudi akaniambia wewe, kila siku nakwambia usiende huko, bado unaenda tu kwa wapumbavu wenzio, kwa malaya wenzio wale, subiri na kuonyesha leo. Akaniambia naomba panga. Nikasema Nikaogopa, lakini nikasikia sauti ikaniambia usiogope. Nikachukua ile panga nikamwambia hii hapa. Akaiangalia tu ile panga, hakuweza kuigusa, mimi nikaiweka pembeni. Akaniambia naomba picha zangu zote, naona wataka kunipeleka kule kuniroga. Nilichukua zile picha nikampa. Zile ambazo tumepiga mimi na yeye na watoto anachana. Ile ambayo yuko peke yake anaiweka, akachana zote, akasema sasa leo nakuonyesha. Afu wale malaya wenzio, wachawi wenzio waje kuokoe siku ya leo. Nikamtumia message mchungaji Koleta, nikamwambia naomba uingie kwenye maombi, nipo kwenye vita vikubwa sana, usipige simu. Mimi nikakaa zangu kimya, yeye anaongea, anatukana matusi yote anayojua yeye. Mimi nazidi kuomba ndani ya moyo kimya kimya. Baadaye nikaona akanyamaza akalala. Kwa hiyo kutoka hapo kawa kila mtu anaishi mwenyewe, unajua unakula nini, unajua unafanya nini. Hamna kumuuliza mwenzio habari, umeamkaje wala umefanyaje. Kila mtu anaenda na maisha yake. Akampigia babangu simu kamwambia mtoto wako ninamwacha kwa sababu unaishi na mwanaume ndani, sio na mwanamke. Baba akaniambia mbona hujawahi kumshirikisha kitu kama hicho? Akasema nimesema mimi ninamwacha. Nikamwambia baba, kama ninaachwa kwa ajili ya wokovu, uoni ni neema kubwa sana? Sija kuwaibisha babangu. Ila ningekuwa nimefumaniwa baba, ningekuwa nimekuaibisha. Mimi babangu sijakuaibisha, ni heri niachwe lakini ndani ya Yesu. Baba akaniambia kama umeamua hivyo mwanangu, kwa maana yako wokovu ni wa mtu mwenyewe anavyoamua mwenyewe. Hivyo itakavyokuwa, wewe ndio mwamuzi wa kwanza na wa mwisho wewe. Nikamwambia baba, mimi siwezi kumwacha Yesu wangu niliyempokea. Akaniambia haya mwanangu. Tukaendelea kuishi maisha hayo. Nilivyokuja kanisani ambalo ni juma la mwisho la Pasaka, akasema leo Ijumaa kutakuwa na siku tatu, kuna kula na kulala hapa hapa. Mtu ambaye anaweza kwenda na kurudi aje, ambao anaweza hana uwezo wa kwenda na kurudi abaki hapa. Mimi nikasema kule nyumbani naishi najitegemea, si bora niende nikakae kule kanisani ambako nitakula kiroho, nitakula kimwili, nitarudi nyumbani kuwa na amani zaidi. Nikaja siku ya kwanza hapa nimekaa. Jumaa hiyo hiyo saa 4 usiku akapiga simu nyumbani.
Akamuuliza babangu, mwanao kashafika kule? Mwanamke sikumuaga. Baba akasema mwanangu kwa hajafika. Akasema sasa mwanao hayupo mikononi mwangu na wala simu yake amezima. Nilizima simu kwa sababu nilijua nitasumbuliwa, hata nikiingia hapa nitatoka mikono mitupu ambacho sitaambulia kitu chochote. Nikasema ndani ya siku 3 hawatanipata ndani ya simu yangu. Kwa hiyo nikawa nimezima simu. Jumamosi asubuhi nikasema ngoja niwashe. Nilivyowasha tu nikakutana na message yake. Alafu jirani yangu akanipigia simu akaniambia kwa nini umezima simu? Nikasema hao wananiharibia. Nikazima tena simu. Nikakaa Jumapili tumemaliza kula ndio nipo liwasha simu. Na niliposikiliza lile somo la nguvu ya damu ya Yesu, nilitumia ile nguvu ya damu ya Yesu ipasavyo. Nikituma kule nyumbani kwa sababu najua nimeondoka hamna amani. Najua jinsi gani nitakwenda kupokelewa sielewi. Nilipofika njiani pale kijiweni anapokaa mume wangu, kila yule ambaye anakaa na mume wangu alivyoniona nikajua huyu ana neno la kuongea. Manake kila mtu ananiangalia kwa kunitazama anavyojua mwenyewe, lakini ndani ya moyo wangu nikajua hawa wote wana neno la kuongea lakini wanashindwa kuniambia. Nimefika nyumbani nikakuta mlango umefungwa. Nikaweka vitu vyangu pale mlangoni, nikamshukuru Mungu, nikavunja roho za kisasi, nikaita damu ya Yesu, nikaituma ingie chumbani, na hapo mlangoni nikatuma damu ya Yesu. Nikasema atakapokanyaga tu hapa akutane na damu ya Yesu. Alipofika tukapitiliza kufungua mlango na mimi nikamfuata nyuma. Anafungua mlango nikamsalimia za saizi akaitika salama. Japo hapo tulikuwa tusalimiani lakini nikamsalimia akaitika salama. Nikasema asante Mungu. Nilipoingia ndani tu akasema sina maongezi na wewe, ongea na babako. Nikaongea na baba. Baba akaniambia mwanangu umekosea sana, hata kama mlikuwa mmegombana ungetumia hata message mwambie mimi sirudi. Nikamwambia baba nilishindwa kuaga kwa sababu kila mtu alikuwa na maisha yake. Kwa ndio maana mimi nilishindwa kuaga. Akachukua simu akatoka. Nikampigia simu nikamwambia tunakula nini usiku? Akaniambia mimi naenda kula kwa dada zangu. Nikamwambia hamna shida. Baada ya muda akarudi, akaniambia unasemaje wewe mpumbavu? Nikamwambia tunakula nini usiku? Akaniambia mimi naenda kula kwa dada. Nikamwambia hamna shida, mimi nimekula kanisani saa 10, nina uwezo wa kulala. Akasema kwa hiyo nikikupa hela utapika? Nikamwambia ndio. Akanipa hela, nikaenda nikatafuta mboga nikapika tukala. Tulipomaliza kula, nikamwambia samani mume wangu nimekukosea sikuweza kukuaga. Akaniambia samani yako ni ya kinafiki. Ukitaka samani ya kweli uache kwenda kule. Ukiacha kwenda kule ndio nitajua samani yako ya kweli. Akainuka akaenda akachukua fimbo alizokuwa ameziandaa za kunipiga. Akaniambia umeona hizi fimbo? Nilitaka nikutandike nipige kama ninavyopiga piga mtama. Afu wapumbavu wenzio, wa malaya wenzio waje wakuokoe hapa. Nikasema asante Mungu maana ni wewe umetenda ili nisiweze kupigwa na hizi fimbo. Tukaishi wiki hiyo vizuri, tunapendana, yani na anaacha hela ya kula, ninakula kama kawaida. Siku ya Jumanne kuna mzee Kingu yuko hapa, ni mtu wa nyumbani, tumekutana hapa, tumefahamiana hapa hapa. Akawa amechukua namba yangu ya simu, lakini siku ya Jumanne akanipigia simu kwa kunihamasisha, kesho Jumatano usikose kanisani. Nikamwambia kwa kesho sina uhakika kama nitaweza kufika. Akaniambia naomba hiyo namba ya simu. Nikampa. Akasema ehe, ndicho ndiko anakitaka kukijua. Huko nako kwenda kwa malaya, huko nako kwenda kwa waganga wa kienyeji na wachawi, sasa ndio nawataka. Kumbe ulipokuwa unasema upo kanisani, kumbe ulikuwa upo kwenye kufanya umalaya wako na uganga ganga wako wa kienyeji uniue. Ndio maana mimi nilikuwa nishajua wewe unakokwenda si salama. Mimi sijategemea, nilipata ngumi na mateke ambayo hayana mfululizo. Kumbuka nimetoka kuoga, sina nguo, mlango amefunga, hata kusema nikimbie nitakimbia wapi? Nilipigwa. Kitendo cha kusema Yesu wangu nisaidie, akaniambia wapumbavu wenzio ndio waje wakuokoe hapa. Jirani mmoja akasikia. Jirani yule anakuja anaanza kugonga mlango. Akafungua mlango akamkimbilia yule jirani. Mimi ndipo nilipopata upenyo wa kwenda kuvaa nguo. Jirani yule alifukuzwa, akakimbia akaingia chumba cha pili. Alipotoka ni moja kwa moja kwa mjumbe. Mjumbe amekuja, ametukana kama alikuwa amevaa nguo lakini aliachwa uchi.
Na mimi hapo wakaniambia ingia ndani ulale, nikasema siingii ndani kulala kwa sababu usiku ni mrefu. Nyie mtakuwa mmelala majumbani kwenu, mimi nimelala na huyu mwanaume ndani, sijui atakachokifanya usiku. Kuna baba mmoja akamwambia baba Dani, nakuomba ukalale tofauti na humu ndani. Akainuka akaendelea akalala tofauti na huko ndani. Siku ya Alhamisi akaniambia bado naendelea kwa malaya wenzio kwenda? Nikamwambia sitamwacha Yesu wangu, ni bora uniache wewe lakini Yesu wangu simwachi.
Amen.
Anakuja hapo anakuja jicho limefunika limevimba, siangalii. Hakuweza hata kusema habari, hakuweza hata kusema shika hii shilingi 100 ikusaidie kwenye Panado. Aliniambia wapumbavu wenzio wa malaya wenzio ndio waje wakuhudumie hapa. Tena siku nikikushika siku ya pili yake hapa umeweza kuinuka hata kuchukua maji na kwenda kujikanda, siku hautaweza hata kuinuka. Ila namshukuru Mungu toka juzi kabeba chombo kaondoka, jana kabeba vyombo kaondoka, hajalala pale nyumbani. Kwa hiyo sijajua anabeba chombo kimoja kimoja na kuondoka.
Sikiliza, wako mashujaa mbinguni. Anapata mateso kwa ajili ya Kristo na anavumilia, anapambana. Hawa mashahidi, wewe unayepigwa tu kidogo mume akikutisha unaacha imani. Ukikosa nguo, mafuta, unaacha imani. Hawa msikilize ushuhuda huu. Ndio maana nikauruhusu hapa musikie, ili wewe unanitazama kwa YouTube uone wokovu. Mtu mmoja ameandika hapa, nimefurahi. Anasema wokovu unapatikana bure lakini sio rahisi. Amen. Wokovu unapatikana bure lakini mapambano yako. Hebu niusome ujumbe nisije nikawa nimeukosea. Anasema Batangoro kutoka Uingereza, hakika watu wanateseka kwa ajili ya Yesu. Endelea kuvumilia mama. Wokovu ni wa bure ila upatikane kiurahisi. Mungu atakusaidia. Frederick Sereko anasema dada, wewe ni shujaa, wanaoteswa na waume zao kwa ajili ya Kristo wajifunze kwako. Makofi kwa dada huyo. Amen. Huenda kawa hajakukuta lakini yako njiani. Jifunze kwa huyo hapa. Amen. Hajalegeza viwango. Anapigwa kama mwizi kwa ajili ya wokovu. Anaitwa tapeli, anaitwa mzinifu, anaitwa nini? Kila maneno mabaya ametukanwa. Anapigwa kama unapiga mpira, lakini yuko na imani yake. Anaulizwa tena, unaacha? Anasema siachi, bora nife. Kweli kuna watu wameokoka duniani na kuna watu hawajaokoka kabisa. Wamo tu kwenye makanisa kwa ajili ya kulitachi nywele zao, kuweka makucha ya rangi. Kuna wanawa mikorogo. Unananawa makucha, ukipigwa kama hivi utavumilia? Ukiwa unataka uokovu wa kweli lazima ubadilike. Amen. Hawa ni mashahidi katika ufalme wa Kristo. Na wewe natamani uwe shahidi. Usikubali kushindwa, usikubali kulegeza viwango. Endelea na imani yako. Hata kama una magumu yanakukabili, songa mbele. Hata kama pesa hakuna, hiki hakuna, songa mbele. Hata kama mume anakuacha, watoto wamekuacha, songa mbele. Kama umezoea pesa, pesa zikashindikana, songa mbele. Kama kuna magumu unayapitia, endelea kuyapitia kwa furaha. Biblia inatuambia, angalia Yakobo. Yakobo, neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa pili, Yakobo 1:2. Inasema hivi, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa kamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Tuhesabu kwamba ni nini? Furaha tupu tukiangukia katika majaribu mbalimbali.
Angalia tena katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari ule wa 12 mpaka wa 13. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 13. Biblia inasema hivi: wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio katikati yenu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa Mungu na utukufu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya mtu mwingine. Lakini ikiwa ni kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu kwa jina hilo, katika jina la Yesu. Hakuna maandiko yaliyo wazi kama haya. Endelea tu kuvumilia. Mungu siku moja utamuokoa mmeo, naye atabadilika, naye atakutana na mateso kama hayo, naye atavumilia. Mshike jirani yako muulize, umejifunza kitu au unasinzia? Asante sana mwanangu, naendelea kukuombea. Bwana Yesu hujamaliza?
Sijamaliza.
Aya, malizia.
Akaja majirani wakaniambia hivi, huoni Roma ilikuwa imekupendeza sana, huko ulikoenda umepotea. Nikamwambia sijapotea, huko ndiko kunakonipendeza zaidi. Wakaniambia sasa kumbuka, sisi watu wako hapa wa karibu, sisi ndio tunaojua changamoto za familia yako, na sisi ndio tunaojua ugumu wa maisha yako na ugumu wa kumsomesha mtoto wako. Mwaka huu tulikuwa tumeshajipanga tukusaidie kumsomesha mtoto, tunakuomba urudi. Nimewambia sitorudi, nasonga mbele. Kama ni msaada, najua Mungu ndio anayeweza kutoa msaada zaidi. Wakaniambia uoni watu wako ambali hawajui kitu chochote, picha yoyote ya maisha yako. Nikamwambia wao najua picha yangu ya maisha yangu, wawe hawajui, lakini Mungu atakayemsomesha Dani ndio ninayemtegemea mimi, sitorudi nyuma.
Umesikia? Umesikia? Mama mmoja anasema hapa, anasema Mateso Mlelwa. Majina yangu ni Jafet Mateso. Majina yangu ni Jafet Mateso Mlelwa. Mimi ni Mkenya, lakini kwa sasa niko huko Uturuki kikazi, lakini niko kwa mateso mengi sana. Haya, endelea kuteseka huko, lakini ikiwa ni kwa ajili ya Kristo utapata thawabu. Lakini ukiteswa tu kwa ajili ya kutafuta kazi, na yenyewe endelea kuvumilia. Muombe Mungu atakutoa hapo leo kwenye somo hili katika jina la Yesu. Huyu ameenda kutafuta kazi, anateswa kwa ajili ya kazi. Huyu tunayezungumza anateswa kwa ajili ya Yesu. Mshike jirani yako, unateseka kwa ajili ya nini? Haya, mmoja anasema hivi, wenye ambao wako single hawajaolewa wamtumikie Yesu kwa nguvu, kwa maana kama wataolewa basi wajiandae kuvumilia kama huyo dada. Unayetaka ndoa umeyasikia hayo? Mshike jirani yako ambaye Bwana anasema wewe. Haleluya. Asante sana kwa dada huyu Happiness. Na kuombea Mungu akupe neema utavuka. Yesu asante kwa kumwokoa mume wake na kumbadilisha kabisa.
Asante. Asante.
Hata utaendelea kumpa mama uvumilivu aiokoe familia yake na ndugu zake na jamaa zake. Neno lako linasema mateso mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umuokoa nayo. Asante kwa maana utamwepusha huyu mama na kuzidi kumpa, hatimaye siku moja atasimama na mume wake katika madhabahu hii. Maroho yote ya giza ya kichawi yashindwe.
Mshindwe.
Na mfunika kwa damu ya Yesu. Mungu kamlishe na kumtunza. Maadui zake wawe ni maadui zako katika jina la Yesu.
Amen.
Hata wale wanaomtazama kwa YouTube, hata watoe na mchango kwa kisha anakula na kunywa na kuendelea na huduma yake katika jina la Yesu.
Amen.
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 Wakati mwingine Tutakuwa na harambee kuwasaidia wanawake wanaopata mateso kama hawa. Tutakuwa na michango kuwasaidia. Wanapitana na magumu lakini wako imara. Unaona, anacheka, anayo furaha yake, anamtumikia Bwana.